Yaani unakuwa unampa nafasi shetani. Mtumishi, nikushukuru sana kwa kile chakula ambacho uliweza kukiandaa. Tunaomba urudie tena iliwaindi tena, maana nimekuwa ni baraka kwa watoto wote. Kulikuwa na chakula ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya ukombozi kila eneo lolote. Mimi nilikuja kwa imani nikala kile chakula kwa kweli, kwa imani yangu. Nilikuwa mjamzito, lakini nikawa namwambia Mungu, kupitia hiki chakula naomba ubadilishe kilichopo tumboni, asije mtoto wa kiume aje wa kike, badilisha huko huko. Na pia yani nilikuwa natamani, yani naishi na watoto wangu, mme wangu yupo, lakini yani sijawahi fua hata nguo, hata kupika chakula akasema nipike chakula aje ale. Jamani, ilikuwa ni huruma na uchungu. Nafua nguo moja ambayo ameiacha, kila siku naianika pale, kila siku naianika, madamu nijulikane naishi na nani, na mume wangu. Lakini nilivyokula kile chakula, huwezi kuamini, nilikula kwa imani. Niliweza kupigiwa simu na kula chakula saa 12, nasubiri sherehe jamani ianze siku ya harusi ile. Nasubiri saa 12 akanipigia simu na nawahi nipikie chakula mlenda na upenda sana, nawahi kuja kula nyumbani. Yaani nisikuamini machoni mwangu, nikasema mtumishi, mimi naondoka. Nilikuwa na rafiki yangu huyu, mimi naondoka, nawahi kumpikia mume wangu, hatimaye leo anakuja kula wapi? Kula nyumbani. Na hadi sasa anakuja kula nyumbani, anarudi mapema mapema. Jambo lingine, napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu aliyoko madhabahuni hapa. Kama wanaonikumbuka, nilikuja nikiwa mjamzito. Yaani nilikuwa naenda wananiambia damu imeisha, imepungua, siwezi kujifungua kawaida, damu sita. Lakini mimi nilimwamini Mungu, nilimwambia Mungu hakika nitajifungua. Haijalishi damu kidogo, lakini wewe kama uishivyo, kama nilipofika kwenye madhabahu ya kuhani, mimi nitajifungua salama na kuamini wewe Mungu peke yako. Nilipofika mahali pale siku ya kujifungua, huwezi kuamini, wananiambia njia haijafunguka, lakini mimi nikawa nasema mtoto anatoka, atatoka hivyo hivyo hata kama haijafunguka. Nilijipeleka leba mwenyewe, hawataki kunipeleka, lakini nikaamini maombi ya mtumishi, aliniambia utajifungua salama. Nimefika pale dakika 2 hazikupita, ananiambia njia haijafunguka. Nikasema haijafunguka wapi? Mtoto alitoka akiwa salama na ni mzima na naendelea kumtumikia Mungu na ni huyu hapa ni mtumishi wa Mungu. Ninayo shukrani kwa ajili ya kuhani.
Bwana umshike mkono, muongoze wakati wote, mlinde Bwana wakati wa mchana na wakati wa usiku, kwa muongoze na kuizidisha imani yake, na baraka zako Yesu zikaongezeke, na mtoto aliye baraka akazidi kuwa baraka, kwa jina lako Yesu, amen.